Wayo babu waitwa Jerumani. Ah! Babu amekufa, udugu ataujua nani? Kufa kwa babu na ndugu umekwisha. Kama mitaki majirani mjembe kabisa. Kama mitaki majirani mjembe kabisa. Hapa ndo kwetu sisi na sisi ndo sisi. Hakuna vitu vingine zaidi ya hivi. Oh. Ah, ndio maana kumbe mnataka ile hivyo na hivyo hivyo ndio itakuwa. Mbwa nyinyi. Kila siku mimi babu yangu amekufa na udugu simtaujua wenyewe mbwa nyinyi. Sisi wakubwa. Ah, mtakuja wenyewe mbwa nyinyi. Wewe ukiniangalia na mimi nitakuangalia. Ukiniona na mimi nitakuona. Ukisema potelea mbali mimi nasema kazi gani? Mbwa unanilisha mimi? Nikuogope wewe nani?
Kaka, mambo
Poa, mzima?
mzima za kwako?
Salama.
Kaka, samahani,
Bila samani.
naomba unisaidie kunitwisha.
Ah, usijali. Bila samani. Vipi hapo, ipo sawa?
Iko sawa, asante.
Ah, sawa, usijali. Bye.
Usaliti, ninampenda kumbe ana mwengine. 10,000, 10,000, 10,000 imezua tafarani. Elfu
Rafiki yangu bwana kinyonge.
Ah, ndoa. Unajua ukiwa kwenye ndoa inapaswa utumie sana akili.
Wewe chengo. Sasa wewe huo ulevi huo. Unajua maana ya ndoa wewe?
Labda mimi nikwambie kitu. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye ndoa.
Wewe ulikuwa na familia? Iko wapi kwa sasa?
Sio muda wake. Kuelezea. Muda ukifika.
Naambia hata kidogo tu basi ndugu yangu.
Usijali, nitakwambia muda ukifika. Tuendelee na mambo mengine.
oh, nimekuwa mlevi wa pombe nadhalilika, oya sikio siombe yanaumiza. Maisha yamebadilika, so kama zamani.
Yaani wewe mtoto mvivu wewe, kisimani masaa matatu. Sasa kama wako wapo usiwalete hapa mimi niwaone.
Sasa mama mkwegeni jamani.
Mkwe gani?
Wewe mama Kidawa wewe.
Mi vyombo inakusubiri hapa, tujapika. Kazi kuzurura tu. Nyoka! Kidawa mwanangu, nishajua nini kinachoendelea. Twende ndani.
Malaika, ninakupenda malaika, sijui nifanyeje, kijana mwezio nashindwa na mali sina we. Najua mtaa huu kuna wachawi na mpo na tunajuana mchana kweupe. Mimi naamua kusema sema tu watotukia pote. Kwa nini tunaogana? Kwa nini? Kwa nini tunaogana mtaa huu? Kwa nini eh? Eh? Mkisikia sio yenu mimi ndo sisema, anaochukia wacha atuchukie. Malaika, ninakupenda.
Mambo yanazidi kuwa magumu ndugu yangu. Sijui kwa nini yani.
Hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Inatakiwa mkuu atuongezee nguvu ili tufanye kazi zetu kiurahisi na kwa ulaini, la sivyo tutakwama.
Mimi kwa ninavyomjua mkuu hawezi kukwama hata siku moja. Kuna njia zile anaweza kaitumia mambo yote atakuwa shwari kabisa.
Sawa? Ila mimi leo naenda hapa kwa mzee Ndege na kazi zangu nzito ngumu nataka nifanye usiku wa leo.
Wewe tena.
Kwa ile ndugu yangu.
Umeona sasa? Eh? Haya ndio mambo ambayo ulikuwa unayatafuta wewe. Kidawa. Umefanya maadui zangu sasa hivi na waona wazi wazi sasa. Eh?
Mama, mimi sikupenda tokea haya yanayotokea. Na ilikuwa dhamira yangu.
Nyamaza mpumbavu mkubwa wewe. Hivi wewe unachukulia masiala eh? Mimi naongea vitu vya msingi. Mjinga nini wewe? Hivi wewe utabadilika lini wewe mtoto? Yaani umekuwa msumbufu kama marehemu babako wewe. Marehemu babako alikuwa akinisumbua hivi hivi kama unavyonisumbua wewe.
Mama, mbona unafika mbali mamangu? Yaani ugomvi tugombane mimi na wewe umshirikishe mtu ambaye ashafariki? Mama, marehemu hasemwi vibaya. Haijalishi alikutendea mabaya au mema, bado marehemu hawezi kusemwa vibaya.
Kwa hiyo ulitaka nifanyeje? Nimvumilie tu kwa mabaya alikuwa ananifanyia? Sasa sikia nikwambie. Maumivu yangu ya moyoni usifanye sasa hivi yakarudi tena yale ya mwanzo nikayaleta sasa hivi. Sio maumivu ya kidole yale. Nilikuwa naumia. Na wewe sasa hivi unanifanya niwe chachu kabisa ya kuniumiza mimi, si ndio? Eh?
Mama, ifike sehemu na mimi unionee huruma. Kwa sababu kama ni matatizo tunapitia wote. Upitie peke yako, hata mimi nateseka mama. Na mimi sipendi yale ambayo tunaipitia. Ona maisha ambayo tunaishi sasa hivi.
Sasa sikia nikwambie. Kitakachokukuta usinishirikishe.
Dada, habari za saizi?
Salama za huko utokako?
Huko namshukuru Mungu, sijui wewe.
Ah, sasa tuko poa kabisa.
Dada, nimeitikia wito.
Jambo zuri kuitikia wito mdogo wangu. Bana, hapa mimi nimekuita mdogo wangu, kuna kitu nataka nikuulize. Maana hapa nakuona kuna mdada fulani hivi unakujaga naye hapa. Sasa sijajua yule mdada ni nani mdogo wangu.
Dada, yule wifi yako japokuwa ni haraka zaidi, usijali utamjua.
Jamani, kwa jambo zuri kama jamani kumjua wifi yangu kweli jamani, haraka mdogo wangu. Eh?
Yeah.
Ngito jamani, nitambulishe mdogo wangu. Mimi nataka nifanye kitu hapa, nifunge mziki bichi kidimbu wote wanishangae. Yaani nataka mama nicheze. Mama nizurule uwanja mzima wote nitambe mimi Mama P. Kila mtu jamani kwa Mama P. Jamani kwa Mama P. Ha! Fanya jambo mdogo wangu tukachukue jiko lile.
Wewe tena dadangu. Dada, napenda iwe hivyo sana. Sema tatizo, kuna kitu kimoja kinanichanganya sana.
Kwa Mama P kuna kitu gani ambacho kinachomshinda? Kitu gani hivyo mdogo wangu?
Ah, yule ni mke wa mtu dada.
Hivyo dua una akili kweli wewe? Eh? Hivi unajua kabisa ni mke wa mtu halafu unameta hapa. Na hapa unajua kabisa watu kibao wanapita. Na hapa mimi ofisini kwangu watu wanakuja. Hivyo kweli una akili? Eh? Au unataka kuleta mabalaa hapa? Na unajua kabisa mke wa mtu ni sumu. Sitaki mambo yako. Na nishakwambia na sitaki. Achana naye, sitaki. Na kama mbishi litakutokea usinihusishe.
Dada, hili swala naomba uniachie. Halina shida kabisa. Mimi nitalimaliza na haitakuwa na tatizo lolote. Wewe naomba uniamini tu kuhusiana na hilo swala.
Nimesema. Utajua mwenyewe.
Mama P, mbona unachelewa chelewa? Mama P, mbona unachelewa chelewa? Wewe Mama P, mbona unachelewa chelewa? Lete wana mimi jumwae mwae mwenzio.
Oh.
Oh, unaongea na simu, unaongea na mimi? Au unakuwa na vitu unaniekea huko wote wachelewa.
Amina.
Mambo si hayo hapa. Sasa hapa stori zinaenda.
Ensamu wa bichi kidimbwi.
Unanifurahisha kama unavyojua ni wewe boy wa Bichi Kidimbwi.
Hivi Chengo, hivi umeoa kweli wewe?
Sasa mimi na mapenzi wapi na wapi?
Mapenzi wapi na wapi? Kuondoka useme waje zako unazimaliza wapi? Maana mwenzako mimi wapi? Ndio nishakupenda tayari.
Unasemaje? Hivi unajielewa kweli? Unajua mimi sipendi huyu wewe. Kunywa mwenyewe pombe yako. Nini?
Jamani. Kuondoka useme mimi kuongea hivyo ndo ukasika unataka kuondoka.
Sasa mimi na mapenzi wapi na wapi? Hapo sikize wapi? Ujue huko nyuma kitu chana. Umenikosea sana.
Chengo.
Achana mimi wewe.
Sasa unaenda wapi Chengo?
Kaa na hiyo kunywa mimi nishakulipia.
Chengo! Chengo ndo unaondoka? Chengo!
Njoo hapa.
Kumbe upo huku mume wangu.
Kumbe kwa mume wangu. Umetoka wapi mke wa mtu muda huu?